J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 7 2024. Karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa kile ambacho kimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi wanasemaje, wadau wa soka wanasemaje kupitia mitandao ya kijamii. Na Young Africans pre-season yao Afrika Kusini kwa Madiba ikiwa imenoga, leo wamecheza mchezo wao wa pili dhidi ya TS Galaxy na wamepata ushindi wa bao 1-0, bao safi kabisa la Prince Mpumelelo Dube baada ya mchezo wa kwanza kutandikwa bao 2-1 dhidi ya timu kutokea pale Ujerumani inayocheza ligi kuu ya Bundesliga, nikimaanisha FC Augsburg, na Jean Baleke tunakumbuka alipiga bao safi kabisa la kichwa. Na haya yote ni maingizo mapya ndani ya Young Africans, nikimaanisha Jean Baleke pamoja na Prince Mpumelelo Dube wakianza kudhihirisha kwamba wao ni wafungaji wazuri kabisa kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi, kuweza kushawishi uongozi kwamba kile ambacho mmekiamua kutusajili ndani ya Young Africans ni kitu sahihi. Tukiona Jean Baleke akiwa ametokea Simba Sports Club msimu uliokwisha, lakini akaondoka zake akaenda Al Ittihad, lakini amerejea tena Tanzania anacheza Young Africans japokuwa bado hajatambulishwa. Tukashuhudia kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye aliondoka pale Azam FC na sakata lilikuwa kubwa. Hivi sasa anacheza kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, na leo amedhihirisha kwamba yeye ni mfungaji mzuri haswa. Sasa hapa kwenye akaunti ya Hans Rafael ya Instagram amewasifia Young Africans kwa usajili ambao amefanya, akisema kwamba Young Africans hawajakosea kuwasajili wachezaji hawa na wana sababu. Sababu ni ipi? Basi nitakupatia kile ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Point ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, tunapatikana na Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kile ambacho Young Africans wamekiona mpaka kuwasajili wachezaji hawa, akiongelea Dube, akimwongelea Baleke, akisema kwamba Yanga hawakumsajili Dube kucheza na JKT, Yanga hawakumsajili Baleke kucheza na KMC, Yanga walifanya sajili hizi bunduki kucheza na Mamelodi, Al Ahly na Raja, kwamba Yanga walisajili hizi bunduki kucheza na Mamelodi na Al Ahly pamoja na Raja. Yes, Yanga kwa sasa wana safu kali ya ushambuliaji, itawasaidia sana kwenye michuano ya kimataifa. Hiko ndicho ambacho anakiandika Hans Rafael, nikirejea tena akisema kwamba Yanga hawakumsajili Dube kucheza na JKT, Yanga hawakumsajili Baleke kucheza na KMC, Yanga walisajili hizi bunduki kucheza na Mamelodi na Al Ahly na Raja. Yes, Yanga kwa sasa wana safu kali ya ushambuliaji, itawasaidia sana kwenye michuano ya kimataifa. Hiki ndicho ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unadhani hiki ambacho amekiandika Hans Rafael kwa sajili ambayo ameifanya Young Africans Jean Otos Baleke, ambao Young Africans wao wamembatiza jina la Jumanne Baleke, pamoja na Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme, ni kweli sajili hizi za kimataifa kwamba wanaweza kushambulia vizuri wakikutana na timu Giant Afrika na wakapata matokeo? Hebu niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ya wavulana ambayo inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata matokeo mazuri au alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4. Sullivan Provost Boys Secondary School wanapatikana kwenye Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools na website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.